Baada ya kuachiliwa huru nchini Saudi Arabia ambako amekuwa gerezani kwa miaka 14 kwa kosa la mauaji, hatimaye Stephen Munyakho aliwasili nchini usiku wa Jumatatu na kupokelewa na familia, marafiki na maafisa serikalini.
I'm grateful to Allah for this second chance that I have been granted. It's wonderful to be back home. I'm so saturated and indeed I need a rest.
Munyakho ambaye sasa amebadili jina na kuwa Abdi Karim na aliyeponea kunyongwa kwa tundu la sindani, alitaja kuachiliwa kwake kama miujiza.
My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home.
Ujio wake ukihitimisha safari ndefu ya mahangaiko na masikitiko ya familia ambayo ilikuwa imesubiri kwa hamu na ghamu kuiona siku hii kwa zaidi ya muongo mmoja.
Mr. PS, you never disappoint.
Mamake Dorcas Kweyu, mwanahabari mkongwe, akisema hatimaye ameshusha pumzi baada ya mwanawe kuwasili nchini.
Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues.
Munyakho alielekea Uarabuni mnamo mwaka wa 1996, ila mwaka wa 2011 alihusika katika makabiliano na mfanyikazi mwenza ambaye aliaga dunia na kupelekea Munyakho kuhukumiwa kunyongwa. Hata hivyo, kifungo hicho kilisitishwa baada ya familia ya mwathiriwa kuridhia kupokea dia ya shilingi milioni 150, fedha ambazo hulipwa kama fidia ya mauaji kwa familia ya mwathiriwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu.
We are here today because there was faith. We are here today because the Muslim World League stepped forward to secure the release of our brother Steve.
Kurejea kwa Munyakho kumeafikiwa baada ya juhudi ndefu za kidiplomasia kati ya Kenya na Saudia zikiongozwa na katibu wa masuala ya kigeni Daktari Korir Sing'oei.
His release were pretty onerous. Not only was the judgment already rendered and the appeal already determined, but the dates for his execution were already set.
Kwa sasa familia yake imepata afueni baada ya mwanawe kuondoka katika hali ya giza totoro iliyomkodolea macho kwa miaka 14.